Kama kawaida, nafikiri uko na afya njema, ni mzima kabisa, na nimekuwa na utaratibu wa kupiga stori na watu mbalimbali ambao ni vijana wanapambana katika jamii, umeona, na kupitia wao naamini kuna watu wengi wanakuwa wanajifunza vitu vingi sana. So leo nimekuja mpaka Mikocheni hapa, nimekuja kumtembelea dadangu hivi mrembo kweli kweli, ambaye yeye pia ni kijana ambaye anapambana na kuna makubwa ambayo anafanya. Nikasema pia kuna haja ya kuja kumtembelea ili tuweze kufahamu anafanya nini, na naamini kuna mengi pia utajifunza kuhusu yeye. Kubwa kabisa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Niite Esco na karibu sana. Mambo, habari yako?
Poa Esco, mzima? Salama tu.
Mzima kabisa.
Mzima, nashukuru umekuja kututembelea leo.
Leo mimi ni mgeni wako hapa.
Mgeni. Ah, nimefurahi kweli kupata ugeni wako. Itabidi ukiondoka hapa uondoke na keki moja amazing.
Hatari sana.
Ukampelekea bebi wako au
Mimi kwa bahati mbaya au nzuri nipo kama nipo. Kwa hiyo keki hiyo nitakula na wanangu tu. Niko mwenye,
We, ina maana una watoto, mke una?
sina mke, sina watoto.
Au uko mwenyewe kama mwenyewe?
Kama mwenyewe nipo single. Kwa hiyo hiyo keki nitakula na wanangu
Ah, uko single. Na masela basi. Sio masela, si lugha zenu.
Hivyo. Kwa hiyo nitafurahi pia kwa zawadi ambayo utanipa.
Okay.
Kwanza ni nikupongeze kwa kazi nzuri ambayo unafanya.
Asante sana.
Ya huyu bwana watu wanamfahamu kama Arabic Chocolate,
Yeah, hilo ndo jina la biashara ya.
la biashara. Ya anafanya biashara ya kutengeneza keki na watu wengi sana wamekuwa wanakuja hapa kwenye duka lake, na nipo dukani kwake hapa na, lakini pia ameweza kuwateka hata watu maarufu, mastaa vile vile wanakuja kuchukua bidhaa dukani kwake hapa. Kwa hiyo naamini utafurahi kusikiza story yake. Watu wengi wanakufahamu kama Arabic Chocolate.
Yeah, Arabic.
Nataka nijue jina lako ambalo halisi kabisa unaitwa nani?
Jina langu halisi naitwa Warda Abdallah Obathan.
Okay. Na Arabic imekujaje hapo ikawa kama ni brand name yako? Imekujaje hapo?
Yaani Arabic imetokana na mazingira ambayo nilikuwa naishi mtaani kwetu. Unajua sisi tunapokaa tumezungukwa na Wachaga wengi. Alafu sisi hivi wanavyotuona tuona wakawa tukipita hivi wanatuita mtoto wa Mwarabu. Of course sisi baba yetu ni Mwarabu kabisa. Mama ndo Mswahili. Sasa ile jina ile mtoto wa Mwarabu, mtoto wa Mwarabu, mtoto wa Mwarabu. Sasa nikajikuta tu automatic nasema bwana basi nisubiri nijiite tu Arabic. Ni kutokana na mazingira ya mtaani kwetu.
Okay. Ah, okay. Watu tu ile wakaona.
Tumezungukwa yani na watu tofauti tofauti. Sasa sisi pekee yetu ndo tunaonekana pale kama tuna rangi tofauti, sijui labda tunaonekana hivyo, tunaonekana Waarabu, labda wanatuona vipi? Yani mimi sielewi, lakini wao wenyewe tu mtoto wa Mwarabu, mpaka naambia kwani mimi hamjui jina langu, mimi sinaitwa Warda.
Yeah. Okay.
Ah, wewe lakini si mtoto wa Mwarabu.
Warda. Yeah. Okay.
Sasa unajua mpaka ukaona kama unafikiria kwa nini, yani hivyo mpaka nikajikuta nikasema okay, wakati ndo Instagram ndo zinaanza anza, ndo nikasema subiri nifungue Arabic. Nikaandika tu kwanza, nilikuwa najitaga Arabic girl.
Okay.
Baadaye nikabadilisha mpaka nikaja kuwa hivyo.
Okay. Okay. Na kiukweli limekuwa ni jina kubwa, na hata nimekuja wakati nakuja hapa nikaulizia mtaoni sehemu gani ambao wanatengeneza keki, nikaambiwa hapo mbele Arabic. Umeona? Yeah, kwa hiyo hata watu wamekuwa wanalifahamu sana. Kwa hiyo hongera ya jina zuri.
Ya, asante sana.
Okay, nataka nijue kitu kimoja kwanza. Unafanya biashara ya kutengeneza keki na vitu kama hivyo. Before hapo ulikuwa unafanya nini kwanza?
Kabla sijaingia kwenye biashara, mimi kwanza ni student, yani nime graduate ni degree ya procurement and supply management, yani ununuzi na ugavi.
Yeah.
Sasa wakati niko chuo nilikuwa natamani kuajiliwa. Lakini kila ninapokuwa niko level fulani, kwa mfano nilianza certificate, nilisoma Mzumbe. Niliposoma certificate nikatamani kuwa nafanya kazi ili napata pesa kujikimu.
Yeah.
Nikaambiwa oh, sasa hivi hatutoi ajira mpaka uwe na diploma. Nikapambana, nikasema sasa nifikie level ya diploma. Nilipofika level ya diploma nikaambiwa tena nisubiri, sasa hivi hawatoi, hawaajiri watu wa diploma, wanaajiri watu wa bachelor. Nikasoma, nilipoanza tu bachelor nikasema, yani ili discourage, nikasema hata hii bachelor yangu naweza nikamaliza nitaambiwa kama ninavyoambiwa labda sasa hivi hatuajiri bachelor, tunataka masters. Kwa hiyo nikaona bora huu muda wakati nasubiri kuajiriwa nifanye biashara. Kwa hiyo nikajiingiza kwenye biashara ya udi. Nilikuwa nauzaga uzaga udi, lakini kuna muda nikawa nachoka kwa sababu nilikuwa nazunguka kuwafuata client huko huko barabarani, nakosa muda wa concentrate barabarani. Nikawa nahitaji biashara ambayo nitatulia, Naifanya nyumbani, ambapo kama hivi kupika pika, unapika kutoka hapo, kama hivi unasubiria keki iwe jikoni, afu unachukua material yako unasoma.
Mm.
Unafanya. At least kwangu nikaona hiyo imesimplify. Kwa hiyo ndo automatic baada ya kuona hii biashara ya udi na discourage, nikaamua niingie kwenye biashara nini ya keki.
Na okay.
Nikaanza kama masiara hivi hivi na jina langu ile Arabi kwenye mtandaoni, hata sijui hata na keki inafanyaje fanyaje, najua tu recipe inavyofanywa na nini, nikapost tu keki.
Mm. Yeah.
Nikasema natengeneza keki. Nikaanza kuona respond inakuwa nzuri. Nikasema oh, kumbe I can do this. Basi ndo nikaanza ku work on it, ku work on it mpaka nikatangaza jina.
Na okay. Na umemaliza kusoma lini?
Mwaka 2016.
16, degree ya wanasema ni ununuzi na ugavi.
Ya procurement and supply management, ununuzi na ugavi. Yani afisa mambo ya ugavi.
Okay. Kwa hiyo wakati unauza udi ni baada ya kumaliza masomo yako, si ndio? Mm.
Hapana, wakati niko bachelor mwaka wa kwanza 2013 hiyo.
Okay. Okay.
Nikasema sasa I don't have to wait kwamba nisubiri kwamba kila ninapofikia level fulani ni unaambiwa usubiri level fulani ndio uwe nayo, ilikuwa inani discourage. Na mimi nikasema mimi nataka niishie diploma, nipumzike, nifanye biashara zangu, ndo baadaye labda niendelee kusoma, sababu nimesoma all throughout my life toka nazaliwa mpaka najijua mpaka sijai kupumzika na sijai kuquit hata mwaka mmoja nimepumzika nyumbani, sijawahi.
Mm. Okay. Yeah. Mm.
Kwa hiyo nikawa natamani tu nimalize bachelor yangu nipumzike sasa, hata kama kazi nitakosa basi nifanye ajira, kwa sababu nishakuwa na ile discouragement ambayo naipata huko nyuma kwamba certificate naambiwa nisubiri mpaka diploma, diploma naambiwa nisubiri mpaka bachelor, yani nilini discourage kusema ule ukweli.
Mm. Yeah. Mm. Okay.
Nikaona tu bora nifanye biashara
Na nataka nijue familia iko hapa Dar es Salaam au mkoa mwingine?
hapa hapa.
Hapa hapa.
Yani baba na mama wote wako hapa, lakini ni watu ambao baba sana sana ana base Tanga, mama Morogoro.
Okay. Okay. Na wote wanafanya biashara pia? Pengine labda umerithi damu kwa wazazi.
Hapana, babangu wewe wala babangu kwanza ni mtu mzima sana, yani hafanyi biashara yoyote.
Mm. Mm.
Mamangu ni alikuwa mwajiriwa pale airport Swissport.
Yeah. Na kwenye familia mpo wangapi? Nataka nijue, na katika hao ndugu zako wengine pia wanafanya biashara au ni wewe peke yako ni mtu ambaye umeamua kuingia katika dunia ya biashara?
Sasa hapo kuna familia mbili. Sisi kwa upande wa mama yangu na babangu tuko watoto watatu, ambao mimi ndo wa kwanza, afu wa pili kaka yangu ambaye ndo ananisimamia pa biashara zangu, ambaye ndo kama na manager kila kitu.
Mmejigawa. Mm. Mm.
Yani nimemuelekeza each and everything, anajua. Ndio maana hata mimi wakati nimeingia kwenye politics nilikuwa sijui, yani sihusiki kabisa.
Mm.
Kila kitu akawa na control yeye. Mimi nikaa niko busy huko nagombea gombea.
Okay. Okay. Sawa. Ukaamua kuingia katika utengenezaji wa keki. Nini kilikuvutia? Kwa sababu ulikuwa ni mchanga katika kitu hicho na umekuta watu wengi wanafanya biashara hiyo.
Yes, yeah, sure. Na sana.
Nini kilikuvutia na haukuogopa changamoto kwa wale wakongwe ambao wapo?
Yani ni imani tu mimi naona. Ni kuamini kwamba ukiwa na jambo unalitaka, ni kuamini kwamba nitaweza na kumuomba Mungu.
Mm. Mm.
Basi yani sikuwaza sana changamoto. Mimi niliwaza ninachokiamini mimi kwamba kwa muda huu ninachokiweza na nitakachokimudu na ninachotaka nikiendeleze ni biashara hii. Wacha ni stick na hii biashara. Na kweli yani ni kuna somo pia mtu la kujifunza. Yani kama unahisi una kitu unakifahamu na una idea nacho, usikidharau.
Mm.
Usiache ukifanya biashara, kwa sababu mimi so far mpaka nimefikia hapa na watu kibao najua ambao wamefanya biashara hawatulii hata mwezi, ana kaona hapati faida akaacha, anaingia kwingine, anahama, anaingia kwingine. Yani mtu anataka kianza biashara hapo hapo apate pesa. Mimi mpaka nimekuja kupata mafanikio ni muda kidogo imechukua, nimevumilia, nimepambana, nimesema tu kwamba anyway acha tu nipambane na hii na imani itanitoa.
Mm. Okay.
Na ndio nilichokuwa naamini.
Na nataka nifahamu mwanzo ulikuwaje, kwa sababu mwanzo wanasema ni mgumu, lakini pia moja ya changamoto kwa vijana wengi kwenye biashara ni kile kianzio, mtaji. Kwako ilikuwaje?
Yeah, of course changamoto zipo nyingi, ila mimi kwa sababu nilikwambia nilikuwa nishaanza biashara nyingine ya udi, kwa hiyo kuna hela nilikuwa na save save.
Mm.
Alafu uzuri wakati ndo nime introduce ili wazo langu kwa familia, hususan wazazi wangu, mamangu akabidi anisupport pesa, aliniongezea mtaji wa kununulia kijiko kidogo hivi vya nyumbani ambavyo ni faida kwake pia kwa matumizi ya nyumbani, ni zile ambazo oven ambazo huku chini unaweza kutumia matumizi yako, afu wao juu wakatumia zile plate kuacha nini kupikia.
Mm. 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 Mm.
Soka ikawa imemsave yeye na mimi imenisaidia. Baada ya kumpa hiyo idea kwamba nataka, ina maana nisingempa singenunua, angeendelea kutumia tu hizi za plate na gesi.
Okay.
Kwa hiyo aliamua kama kunisupport kununua hilo jiko ili mimi niweze kufanya kazi zangu na yeye atumie kwa matumizi mengine.
Okay, kwa hiyo ndio ukaanza, si ndio?
Kwa hiyo ndo nikaanza rasmi biashara.
Na nataka nifahamu kitu kimoja. Unajua unapoanza biashara ukiwa ni mgeni kwenye biashara, changamoto kubwa ni kuwapata wateja. Wengi hawakujui, hawajai kuonja utamu wa keki zako.
Kabisa.
Wateja wa kwanza ilikuwaje na uliwezaje kuwapata wateja hao?
Yaani kusema kweli mimi nashukuru social media. Yaani social media siwezi kuidharau hata siku moja. Kwa sababu nilianza kama masiara. Yaani ni kama nilivyokuambia hapo nyuma, nilikuwa tu na idea kitu kinafanywa hivi, kinafanywa hivi. Yaani kama keki kutengeneza najua. Lakini changamoto ilikuja kwenye how to decorate. Nilikuwa sijui kabisa. Lakini ndio hivyo nakwambia, ukiwa na nia, umejidhatiti kwamba mimi nimesimama na msimamo wangu kwamba nataka nifanye biashara ya keki. Ni Mungu tu, kwa sababu nakumbuka nilipopata order baada ya kupost kwenye Instagram, oda ya kwanza baada ya kupost kwenye Instagram, nikawa nimeenda pale Mlimani City kununua vifaa vya kufanya vya kuile kulembea ile decoration hizi.
Oda ya kwanza hiyo.
Sasa nilipofika pale Mlimani City nikawa naongea ongea hivi, najisemesha semesha, kuna mhudumu akanifuata, dada, unatafuta nini? Nikamwambia kakaangu hapa nimepewa oda lakini nimechanganyikiwa hata sijui naifanyaje. Nimekeki nishaandaa kila sijui kudecorate. Akaniambia basi akijaribika kitu mimi nitakusaidia. Nikamwambia utanisaidia vipi bwana wewe? Nikaa hivi kaona kama ananizarau. Nikamwambia mimi nitakusaidia. Mimi namjua mtu ambaye alikuwa anafanya kazi hapa. Sasa sijui nahisi walifunga pale. Kwa hiyo hana kazi muda mrefu. Ninavyokuambia sasa hivi ana 6 months hana kazi. Kwa hiyo anaweza nikakupa namba zake akaja kukusaidia akakuelekeza, sababu yeye ana uzoefu. Nikamwambia oh, kweli kaka? Nikahisi ni masiara, akampigia akamuuliza uko wapi? Akamwambia niko tu mtaani nimekaa tu. Una issue gani? Akamwambia nikamwambia kama nilivyokuambia niko tu mtaani sina issue yote. Akamwambia sasa kuna dada hapa mimi nimekutana naye anasema yeye ana order amepata, anajua kutengeneza keki kuremba hajui. Akasema mpe tu namba yangu mimi nitaenda kumfanyia, hamna shida, nitamuelekeza. Kwa hiyo ndo nashukuru Mungu huyo jamaa ndo nikaa niko naye kwamba nikipata oda mimi hata kama nikiwa chuo mimi namwandalia anakuja anafanya. Na mimi nikiwa niko mapumziko kama hivi tuko holiday na naangalia YouTube na muangalia anavyofanya. Kwa mara nyingi nilikuwa nikimwangalia anafanya kwa macho. Nilimwangalia kama mara mbili, mara tatu kuja kujaribu mwenyewe, nikaona kidogo naanza kwenda vizuri, lakini nakuwa mzito, si mwepesi kama sasa hivi. Yaani unaweza kushangaa keki moja tu ya kawaida birthday ukatumia hata lisaa.
Okay.
Lakini unavyozidi kufanya mkono unazoea, unazoea, unajikuta sasa hivi mkono wako ni mwepesi kabisa, hamna shida.
Okay. Na matokeo yalikuwaje baada ya kumpa mteja hiyo keki? Alisemaje? Sijakali toa boko.
Yaani kwa kweli siku ya kwanza nilivyofanya niliungaunga.
Kama mkota kumimina.
Yaani niliungaunga kwa sababu nilitengeneza kama makopo kama matatu hivi, nimechanganya mchanganyiko wangu vizuri, nikawa inabidi nikate katikati. Kuna nyingine imeiva, nyingine haijaiva. Kwa hiyo zilizoiva zile ndo nikapata keki moja nzima, ndo nikamlembea ikawa tu ni nzuri. Yaani najivunia kweli kwamba ilikuwa nzuri, lakini sasa sikupata feedback.
Okay.
Hakunijibu chochote. Unajua kuna hakurudi.
Na hakurudi.
Sikumbuki kwa sababu nilikuwa niko busy, simu nilikuwa na hiyo nakumbuka ilikuwa hiyo hiyo 2013 nadhani.
Ilikuwa lini? Mwaka gani? 13 eh?
Bachelor 1. Sasa sikumbuki kwa sababu mambo yalikuwa mengi, niko busy na shule, niko busy na kufanya haya mambo. Yaani ni akili ilikuwa haijatulia. Alafu simu nilikuwa nikienda shule na namwachia mdogo wangu, anapokea oda anaandika, mimi nikirudi usiku naandaa pale, asubuhi wanaendeleza wao kufanya. Kwa hiyo sikupata feedback kwa sababu hakutuma message, lakini haikunivunja moyo kwa sababu sasa hivi nimeshakuwa mkubwa, tunafanya biashara hizi. Kuna wateja wako hivyo, anachukua keki, anapenda lakini hakupi. Ila anakuja baada ya miezi miwili mitatu anakwambia mara mwisho nilichukua keki yenu nilipenda.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona okay, pengine yule mara kwanza halipenda, lakini ni watu, kuna wengine wako ni wazito kutoa feedback.
Okay.
So kama wale wengine ambao kitu akipenda ni lazima akupe feedback ndio riziki. Yaani kumbe kuna watu tofauti tofauti unakutana nao katika hii dunia unajifunza.
Okay. Na biashara yako ina muda gani tangu umeanza mpaka right now?
Rasmi nilianza 2013, lakini mpaka kuchanganya tuseme 2015, na hapa nimefungua 2016 mwishoni. Yaani mwishoni.
Ah, kumbe kitambo hapa eh?
Hapa 2016. Kwa ina maana sasa hivi tunaenda 4 years.
Okay, wewe basi ni mkongwe.
Hapa 4 years kwenye hii sehemu.
Ni mkongwe.
Ya, kwa hiyo huko nyuma miaka miwili labda tuseme tulipe miaka miwili, tuseme 6 years kwenye industry.
Okay. Na kwa miaka miwili ya nyuma ilikuwa unafanya tu nyumbani zile, ulikuwa hauna ofisi.
Ya, niko tu nyumbani. Yaani nilipomaliza tu bachelor yangu 2016. Yaani nakumbuka nimegraduate November hapo CBE.
Chuo gani bada? CBA.
November hiyo hiyo ambayo ndo na graduate na November ndio hii ndo nimefungua hii sehemu.
Ah.
Kwa sababu nakumbuka siku hiyo nimekuja kufuata keki yangu mwenyewe hapa. Nimekuja kuichukua hapa ambayo ilikuwa frame kama ina 2 weeks hivi. Kwa hiyo ilikuwa haina hata movement sana. Nikaja nikachukua keki yangu nikaibeba nikaenda nao CBE hapo Akiba.
Okay. Na ulipofungua hapa ulianza wewe mwenyewe na ndugu zako au uliajiri vijana?
Niliajiri, yani sasa ndio nyumbani ndo alikupo mtu mmoja.
Ah.
Kwa hapa nimeajiri watu kama sasa hivi tuko wako 6 hapa. Kwenye ukimtoa kaka yangu ambaye ni mmoja, tuseme hao watano nimewaajiri.
Sawa sawa.
Kwa sababu wewe huwezi kumwekea sana, yeye anaangalia mauzo, kila kitu kingine labda vitakavyobaki baki ndo atachukua yeye.
Yeah. Mimi nimependa umeanza kuajiri wakati bado ndo unamaliza kusoma, yaani mwanafunzi mwanafunzi, lakini pia ukatoa ajira.
Kwa sababu hata nyumbani nilimweka mmoja kunipokelea simu.
Yeah.
Ulikuwa unapambana sana.
Yani tumepambana kwa kweli.
Sio kazi rahisi kuona mwanafunzi anaweza akaajiri vijana, na mimi nafurahi kuona pia, unajua faida ya kuwa na biashara, unatoa ajira kwa watu wengine, unaona.
Ya, namshukuru Mungu.
Na nataka nijue sasa baada ya kazi ya kwanza, unafikiri nini kilifanya Arabic ukaongeza wateja wengi sana kwa kipindi hicho, watu wakaanza kuamini keki zako na mambo yakawa mazuri?
Mi nahisi wasanii pia wamenisaidia. Unajua wakati naanza nilikuwa karibu sana na wasanii. Yaani nawashukuru sana wasanii. Waliweza kunisupport, wameniunga mkono. Yaani wakichukua keki wakipenda wanakupost kwenye mtandao. Yaani nawashukuru wasanii, naona wamenisaidia pia sana kwa sababu nafahamiana na wasanii wengi.
Na okay. Na hapo kwa wasanii nataka nijue kitu kimoja. Sio kazi rahisi kumshawishi msanii kuja kuchukua keki kwako, kwa sababu wanajua ni watu maarufu, wanapenda vitu vizuri, achukue keki ya post watu waone kweli, mtu fulani kachukua keki kali.
Nzuri. Kafanya.
Unafikiri nini kiliwavuta kwako na uliwezaje kupata hiyo connection na hao mastaa?
Mi nahisi wanaambizana sababu mimi sio kama wetu wote nawajua. Yaani kama mimi nikisema labda nikiwaorodhesha hata 10 hawafiki, lakini wanaambizana. Labda mmoja akiona kila siku ana keki za watoto wake, familia yake anachukua kwangu, mwingine akiona anapenda. Yaani mfano mzuri kama Lulu Diva. Lulu Diva ni mtu ambaye kaniona tu kwenye mtandao na amefanya kubypass kwa msanii mwenzie. Alikula keki kwenye birthday yake ambayo mimi niliandaa akapenda. Akanitafuta akanipigia akamwambia mimi Lulu Diva. Tena nakumbuka ya mwisho amechukua keki ya graduation ya mdogo wake. Akaniambia ni mami, keki zako nzuri sana, mpaka nikamtania au hazina maajabu. Akasema we zina maajabu.
Yeah. Kama nyimbo yake.
Kama nyumba yake. Yaani hivyo, yani mtu wa mwisho ambaye niliongea naye ni Lulu Diva. Yani anasema alisifia sana uje napataga nini ile, and I appreciate more mwanamke mwenzio, unajua akikusifia, kwa sababu ni very rare mwanamke kumkubali mwanamke mwenzie, kwa sababu wanaume nishazoea, naonaga tu ni kawaida, ila mwanamke akinipigia tena na simu kaninyanyulia, naona she's real.
Okay. Yeah. Yeah. Unakuwa unakubali.
Kwa hiyo ndio maana nimemkubali sana Lulu Diva, yani nimemkubali sana. Aliponipigia simu kunyanyua simu yake niambie hivyo, yani anasifia tu keki, yani nili appreciate sana.
Na kama unakumbuka ni msanii gani wa kwanza mlifanya kazi na ilikuwaje akakutafuta, kama unakumbuka?
Ambaye amenitafuta kabisa, ambaye
Yani kazi ya kwanza na mtu maarufu, kama unakumbuka, mazingira yalikuwaje?
mtu wa kwanza nakumbuka IreneUwoya, tulimfanyaga keki yake ya harusi wakati ana ile ndoa yake na DOGO JANJA. Ndio tulimfanyia sisi keki pamoja na chakula.
Ah.
Sasa yeye alimtuma yule rafiki yake anaitwa Roy, I think, yeah.
Yeah, Roy.
Alivyokuja Roy, tulijua tu labda tunamjua kwa sababu ni best friend wa IreneUwoya. Kwa hiyo alivyokuja tukajua tu ni mteja normal, amekuja kuchukua tu normal keki. Akasema no, mimi nimetumwa mwenyewe na Irene nije nitoe order ya keki hapa. Tukamwambia Irene, Irene gani? IreneUwoya. Tukasema wow, yani I was so happy ile siku.
Haukuamini.
Sikuamini.
Yeah.
Na kwa sababu yule ni rafiki yake ndio maana nikaamini. Na kweli, na kesho yake kweli akamleta mwenyewe Irene, akaja akalipia cash keki zake na chakula na tukampelekea.
Okay.
Na uzuri ni hapo tu alifanya hapo nyuma.
Ah. Na naamini kwamba baada ya kuona ni Uwoya ilibidi utulie hata kwenye kutengeneza ile keki, usije ukatoa boko.
We, yani kwa kweli unachanganyikiwa kwa sababu unasema yani hadi huyu nini, itabidi tu utulie. Kwa sababu nakumbuka achana na hiyo ya harusi, alinipaga moja ya birthday. Kabla ya harusi ilianza ya birthday ambayo alitaka nimtengenezea pregnant. Mpaka mimi nikamtania, ngambia mbona huna pregnant? Afu akasema basi tu nimeamua mbwembwe.
Yeah.
Kweli kwa keki fulani ya pink, lakini kama mtu mpaye ni mjamzito. Basi kwa hiyo ilibidi tutulize, na akaja mpaka hapa kakaa na isubiri, mimi niko ndani huko, nikamwisha akamwambia wow, nimeipenda. Akaniambia, nikamwambia unashukuru. Yani nili appreciate pia kwa sababu ni mtu ambaye yani unamuona kwa sana anakupa moyo.
Okay.
Akaniambia yani nikamwambia mama, mna chochote unachohitaji? Nikamwambia hamna shida, labda kama una kitu chochote unataka, lakini mimi nimependa. Kwa hiyo ndio hivyo, yani kwa kweli ni mtu mzuri sana kufanya naye kazi.
Okay. Na baada ya hapo sasa ndio ukaona mastaa wengi wanaanza kumiminika.
Ndio na naona kwa sababu kama hivi Irene alivyokuja alivyopenda na harusi yake tena akanifuata tena akanipa oda. Kwa hiyo nikaona kabisa yani wanaona, kwa sababu anaanza moja moja, yani sio kama hawaoni, wanaona yani na hivi kama mtu mwingine anakupigia, mwingine anaku-DM.
Yeah, lazima uulize kwamba kama Uwoya amemfuata Arabic ana kipi cha ziada.
Yeah. Wengine wanaweza kusema basi tujaribu, labda pengine hivyo. Mwingine anajaribu anapenda, anagusa na nasa.
Na hapo ndio wanakosea sasa. Yaani wanapojaribu ndipo wanapokosea sasa. Wanakuwa wanajuta. Ukisema ujaribu ndio wanaponasa.
Aba anaponasa.
Na kama unakumbuka ni master gani ambao ulifanya nao kazi ukapata feedback kubwa sana huko nje?
Kutoka kwa wateja.
Wateja wako ambao ni watu maarufu ambao ulifanya nao kazi na baada ya hapo ikawa ina impact kubwa sana kwenye biashara yako na watu mbalimbali.
Unajua nilichoona wanafanya na wengi wengi, sio rahisi kusema labda physical, hata wakija hapa mimi wanikuti, lakini naonaga comments labda hivi mtu akianza kutumia DM.
Mm. Mm.
Kwa mfano nakumbuka kwa mwaka jana, if not mistaken, nilimsumbua sana Babu Tale.
Mm. Mm.
Nikamwambia Babu Tale, nimeona leo birthday ya Diamond, no, nataka nimpelekee keki hata nimuone na amani namkubaliki.
Mm. Mm. Mm.
Akasema okay sawa, andaa twende. Lakini it was a surprise to me kwa sababu sikujua iko wapi.
Mm.
Nafika akanipeleka huko hospitali, ndo by the time ndo Tanasha anajifungua. Kwa hiyo ilibidi nika unite na familia yake nzima, alikuwepo yeye, mtoto, mke wake, mtoto, mama yake, dada zake, yani karibia timu nzima ya WCB ilikuwa pale.
Mm.
Yani kusema kweli ile siku nilifurahi sana.
Yeah.
Na nikampelekea keki pale Diamond, akafurahi, aka appreciate. Nikashukuru.
Ah. Na nimeona pia ni kama ni birthday ya juzi juzi hapa.
Na juzi pia, ya juzi kuna mtu tu alitoa oda ambaye ni mfanyakazi wake, alinipigia simu, nataka nimtengenezee bosi wangu keki, akanitumia picha zake ambazo amefanya photoshoot, ambazo alihisi kwamba hii ndo bosi ataipenda, basi akanitumia, nikamwambia hii nzuri, tukamprintia, akaja akachukua akampelekea keki.
Mm. Mm. Kwa hiyo ni mmefanya kazi kama mara mbili na Diamond.
Ya, so far mara mbili.
Na okay ile.
Ya kwanza physical nimemuona, ya pili ndo kuna huyu, no, tatu, kuna nyuma kuna mtu ashakutoa order before.
Mm. Okay.
Afu ya pili ndo physical nikamuona, ya tatu kuna mtu pia akampelekea.
Na kama unapata oda kama hizo zaidi ya moja, jua kwamba hata yeye mwenyewe pia ambaye ameonja amekubali. Kama ingekuwa ni usubwada, na siamini kama wangekuja tena.
Ya, wanasifia, lakini yeye Diamond nimegundua sio mpenzi wa keki. Sababu mimi sinafuatilia bwana, mimi si fan wake.
Mm. Yeah.
Yeye sio mpenzi wa keki.
Yeah, lakini sijua hata muonekano inakuwa inavutia anavyoposti mtandaoni vile.
Lakini mtu ambaye ukimpelekea kitu anaona kabisa ana appreciate.
Na okay.
Na unaona kabisa watu sasa, nimekuona kama hiyo, nakumbuka hiyo ambayo ndo niliposti niko naye hospitali pale ambapo ndo mke wake alikuwa anajifungua.
Mm.
Watu wakawa walikuwa wakija pale, nimekuona umempekea keki Diamond, nimekuona umempekea keki Diamond, nikamwambia, au mwingine anakuwa hana uhakika hivi ndio watu umempekea keki Diamond.
Mm. Mm.
Sasa sijui kwenye Instagram unaonekana tofauti na live unaonekana tofauti, sijui naambia yeye ndiye nimempelekea.
Okay. Okay. Na baada ya nafikiri tunaelewa ukubwa wa Diamond kufanya naye kazi, watu wakiwa wanaona vitu kama hivyo. Baada ya hapo naamini kuna wengi walikutafuta kwa biashara zaidi.
Ya watu wakiona, unajua watu wako hivyo, yani wakiona mtu mkubwa labda kala kitu chako ndo unaona sijui na wao ndo wanaamini sijui.
Mm. Okay.
Yani watu tunaona watu ndo wamejijengea mentality hiyo sijui, lakini pia kitu kizuri bwana kinajiuza.
Okay.
Hata unaweza ukawa umefanya na umempelekea mtu mkubwa pia na bado mtu asipende vile vile.
Okay.
Lakini nashukuru Mungu hata katika wao watakaokula lazima kuna mtu mule mmoja nitakuwa namjua, na wananitumia tu message, tumependa keki yako nzuri ile ambayo ulimtengenezea.
Mm.
Naambia asante.
Okay. Kuna picha niliona Mwijaku pia yupo, si nilikuwa ni issue gani na keki yako? Kama ilikuwa ni issue gani ile?
Mwijaku ilikuwa Clouds Plus walikuwa wanafanya, walitimiza sijui ni miaka mingapi nimesahau.
Mm.
Kwa hiyo walinipigia Mwijaku, walinipigia simu nadhani pale Clouds Plus wanahitaji keki, ndo kupeleka, ndo nikakutana na kina Mwijaku na alikuwepo na Juma Lokole.
Mm. Mm.
Ndo basi wakanioji, na by the time walikuwa wanafanya kazi pamoja, Mwijaku na Juma Lokole walikuwa wanafanya kazi hapo Clouds Plus.
Mm. Okay.
Kwa hiyo wakanioji, nikawapelekea keki wakakata, ni maalum kwa ajili ya nini?
Mm.
Ya Clouds Plus ilikuwa.
Mm. Da, safari yako ni okay.
Na aliipenda kuanzia pale, ndo akawa ni mteja wangu, anakuja mpaka hapa.
Mpaka leo.
Yaani mpaka hapa kuna siku wamekuja wamegongana hapa na Maua Sama, wote wamekuja kufuata keki.
Hivi kwa maana hiyo tuseme asilimia kubwa ya mastaa wanamiminika hapa. Umeshawakamata hapa mjini.
Wenyewe hapo wamekamatana wenyewe ni Mwijaku na Maua Sama, kwa sababu Maua Sama naye ni mteja wetu mkubwa sana.
Eh. Okay.
Yaani sana, yani ananiungisha sana.
Mimi napenda kwa sababu nikiangalia story yako kuanzia nyuma ulivyoanza, kuanzia Udi, umeanzia nyumbani wala kuwa haujui hata kupamba keki kwa juu, lakini leo umeweza kuwakamata watu kama hao na unaingiza kipato, nikupongeze sana. Bila shaka unapiga sana hela wewe.
Asante sana. Jamani, kawaida tu.
Eh?
Kawaida.
Hivi gharama zikoje za keki? Mm.
Gharama zetu ni very cheap kwa sababu kwa keki kama keki za birthday tunaanzia 40,000 na kuendelea.
Mm. Mm.
Na pengine mtu anaweza kawa ana 40,000, ana 30,000, tunapunguza kidogo ile size 40,000, tunapunguza kidogo, tunamfanyia ili mradi apate anachotaka, lakini ya kuanzia kabisa ni 40,000 na kuendelea.
Mm.
Na Si lazima uchukue keki za birthday. Mwingine kuna hizi takeaway zetu ambazo zilizotufaa mpaka tumejulikana. Hizi zinaitwa chocolate cake slice ya.
Yeah.
Zile tunauza container 10,000. Kwa hiyo sio mpaka usubiri birthday ndo uode. Kama una hamu tu kama mimi, sababu mimi napenda sana cake. Yaani mimi ni cake lover. Kwa hiyo sisubiri eti mpaka birthday yangu ifike au nini. Kwa hiyo unapita tu hapo, una pass by, unanunua, unaondoka. Na ndio hiyo ambao tumewazusha sana wateja wetu na ndio wamezoea.
Okay. Sawa sawa. Na tukiacha keki, ni huduma gani ambazo zinapatikana hapa?
Basically keki ndo sana, ila we do bites, yani kama bites, kama mtu tunapiga simu kama mtu anataka afanyiwe bites, au hapa kwenye display ukija mara nyingine zinakuwepo, yani bites bites vidogo vidogo, kama sambusa, vikatlesi, vinini vinini.
Okay. Sawa sawa. Naona nimekuja hapa nimekaa asubuhi, naona watu wanapishana tu yani hapa. Yaani pako busy kweli kweli yani. Kuanzia asubuhi mpaka jioni mambo ni mazuri.
Watu wanapenda tunachokifanya.
Yeah, kabisa. Na ofisi ni hapa au ipo nyingine sehemu nyingine una mpango labda kufungua kama haipo?
Hapa na ofisi mbili, hapa na Dodoma.
Na pengine kuna watu ambao wako Tanga, wako Mtwara, huko Mwanza, wanaona mtandaoni keki zako.
Tunafanya, tunatuma kwa mabasi.
Okay. Na kufungua pengine labda vituo huko, malengo hakuna?
Yapo, lakini kwa sasa hivi ndo na innovate frame yangu ya Dodoma. By the way, nimepata sehemu nzuri tu pale Shabiby Sheli, ambapo mtu yote anayepanda basi hapa anatoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, pale anaposhuka tu anakutana na Arabic Dodoma branch.
Okay.
Yeah.
Mimi nakuombea kila mkoa uwe na ofisi.
Inshallah.
Yaani kila tukitua sehemu Arabic. Tukitua Arabic.
Inshallah, mambo taratibu, sababu hata hapa imechukua kama miaka 4 ya hapa ambayo ndio imeweza kusema imezaa Dodoma.
Yeah. Hii ndio ofisi mama yani.
Hii ndio ya kwanza, ndio ofisi mama ndio ambayo imesababisha imezaa Dodoma. Kwa hiyo pengine Dodoma ndio itazaa labda sehemu nyingine, labda Morogoro.
Au sio?
Sasa hivi nitaka nirudi nyumbani.
Okay.
Aidha nirudi upande wa mama au nirudi upande wa baba, ambapo huko kwa baba Tanga au kwa mama Morogoro, pale pale barabara 7.
Tanga. Tanga sehemu gani? Ah, maana mimi mwenyewe wa Tanga ujue.
Tanga mjini tu.
Mi Tanga Komesho pale, kama unaelekea Mikanjuni, Magomeni, Mabawa Komesho pale.
Oh, kumbe ndugu yangu.
Pale, yeah, pale ndo nyumbani. Na sijakuuliza hiyo chocolate imekujaje hapa? Maana ni Arabic chocolate.
Chocolate. Yaani Arabic chocolate imekuja kwa sababu nahisi mimi ndo mwanzilishi wa kwanza wa chocolate cakes ambazo nimejikuta nimewatoa watu kwenye ile dhana ya kuchukia chocolate na kuwafanya wapende chocolate.
Okay.
Ndio maana ikabidi nijiite hivyo, kwa sababu wateja wangu wengi walikuwa wana ile dhana kwamba chocolate ni chungu, ni mbaya. Kwa hiyo mimi nikawa najaribu kuwatoa ile mind yao, kuwabadilisha ile akili waliokuwa nayo huko nyuma, kwamba watoe ile dhana ya uchungu, waonje kwanza, kwa sababu na wakifika tu nilikuwa naambia msiongee sana, onja afu utaniambia.
Okay.
Kwa hiyo wanabaki wanashangaa, wanasema sasa inakuaje? Nikamwambia inatokea kila mtu na upikaji wake, mwingine anaweka vile, mtu mwingine anapenda keki yenye uchungu. Sasa mimi kwa mimi ambaye sipendi uchungu, nikabidi nijaribu kuwavuta wenzangu na mimi wasiopenda uchungu kama vile ambao mimi nimekutana nao. Ndio maana mimi nimetengeneza design hizi.
Okay. Ni ubunifu.
Ni kama tu ubunifu fulani.
Hongera sana kwa hilo. Kwa hapa Dar, soko la keki likoje?
Sasa hivi kuna big competition, naona watu wamekuwa wengi tofauti na nilivyokuwa naanza.
Yeah. Okay.
Yaani tofauti wakati nilikuwa chuo chuo nasoma ilikuwa tofauti na, yaani sasa hivi imekuwa there is a much big competition.
Okay.
Competition ni kubwa. So unajua sasa hivi imekuwa ajira sijui ni hakuna. Kwa hiyo kila mtu anaona bora atafute mbinu moja ama nyingine mradi naye apate risk. Ndio maana limekuwa hivyo.
Okay.
Si kitu kibaya kwa sababu kila mtu anapambana ili apate naye tonge la kuingiza mdomoni.
Okay. Na katika utengenezaji wa keki kila mtu anakuwa na vitu vyake, yani kila mtu anakuwa ana vitu vyake, unaona eh? Na nataka nijue kwa sababu kuna ile kwamba mtu labda una keki, ladha yako ya kipekee. Mtu akija hapa kuna kitu ambacho anakipata kwako. Kuna ile kuibiana labda zile ule ufundi wa kutengeneza keki, labda ukija Arabic anatumia kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani kutengeneza keki fulani.
Hiyo ipo sana. Wanaiba. Yaani kama hivi watu wengi wanahangaika kujua hii hapa syrup yangu inatengenezaje. Kwa hiyo yani wako hivyo, yani binadamu wako hivyo yani.
Kwa hiyo ushawahi kuibiwa sana?
Wanakuja yani, kuna siku sasa kuna mtu alikuja akamkuta, hata hajui kama yule alimkuta ni ndugu yangu. Anamtolea kabisa hela hizi hapa milioni 2, anataka amfundishe ile na utengeneza ile chocolate, sio cake, ile chocolate ambayo inamwagia kwa juu.
Ile keki yako wewe ile chocolate .
Do, washafanikiwa lakini maana kama wakifanikiwa hujui kama ndio wanakulia soko lako wewe, eh?
Siwezi jua mimi sababu siwepo sana full time. Hata huwezi jua sababu mtu hauwepo full time, lakini ninavyoona mimi nawaamini hawana shida.
Milioni 2 kwa sababu ndugu yako labda alikataa. Je, una assume kama angekuwa labda ni mfanyakazi mwingine, inabidi uambie wafanyakazi wako wawe kidogo wawe na uzalendo. Sababu aweza kaja mtu hapa na milioni 4, bwana, hii hapa, naomba unionyeshe huyu bibie anatumia vitu gani kutengeneza hii chocolate.
Ndio hivyo. Yeah, ndio hivyo unawaambia kwa, lakini sasa kila mtu na nafsi yake, huwezi jua sababu mimi sikai sana muda wote. Kama hivi kipindi kile nimekwambia hapa niko busy na politics.
Yeah.
I've been busy with politics for almost 2 years. Kwa hiyo nikopo siko sana, nikija mara moja na kwenda, siwezi jua huko nyuma.
Okay. Okay. Okay, sawa. Mimi nikupongeze zaidi na zaidi. Umesema ulikuwa busy na masuala ya siasa. Ulikuwa unagombea vitu gani huko?
Niligombea ubunge wa kupitia kundi la vijana mkoa wa Morogoro.
Ah. Kumbe pia unapenda siasa.
Sana.
Ukapigwa chini na wajumbe.
Wajumbe si watu.
Uliambulia kura ngapi mwenzangu?
Nilipata kura 8 lakini nilikuwa wa pili.
Ah, umejitahidi. Kura nane nyingi sana. Watu wakachukua 2 1.
Yeah, of course nilikuwa mshindi wa pili. Wa kwanza alipata pili, nikapata 8, wa tatu akapata 3.
Ah.
Kwa hiyo top 3 ndo ikaishia hapo, akachukuliwa namba 1.
Na bado una mpango wa kuendelea na masuala ya siasa.
Napenda yani sasa hivi kama ishaniingia vile, yani napenda.
Ah. Unapenda kwenda kuhudumia wananchi.
Yeah, napenda. Ni kama nimeweza kuwahudumia hawa wananchi wangu hapa hawa.
Ah. Yeah.
Na imani nimeweza kuwa control na mambo yanaenda vizuri, na imani nikipata sehemu pia naweza nikawasaidia watu wengine wenye uhitaji.
Hawakupata kitete huko kwenye kujinaji, maana kuna tuliona moja dada moja sijui ni wapi ilikuwa Lindi, alishindwa sana kabisa kuongea, lakini wakimfuatilia wanasema ni anajua yuko vizuri kweli kweli, lakini siku ile ilikuwa kwako kutokea hiyo.
Lindi. Ni mtu mzuri sana, anajua, yani ndio hivyo inatokea tu. Nashukuru Mungu haikutokea. Naomba tu kawaida, sema wajumbe ndio hivyo, wajumbe kila mtu anakuwa ana mtu wake anayemtaka. Kwa hiyo unaweza kushangaa unamwaga sera zako pata hawana muda na hata hakusikiliza, hata concentration mimi sikuona kama ilikuwa hivyo.
Watu wanasema umalize
Walikuwa tayari wanasubiri tu ziletwe zile nini, wapige zao waondoke.
au uliwaambie jamani nitakuwa nagawa keki bure.
Ingekuwa Morogoro sasa, Morogoro mimi sina branch.
Yeah, kweli kweli kabisa. Sawa, ni mimi na kuombea kabisa uendelee kufanya vizuri na hata kwenye siasa pia, bado kijana mdogo, kwa hiyo unaweza kupambana pengine ukafanya makubwa zaidi, au sio?
Yeah. Amina inshallah.
Okay, jamani niko na Warda hapa ama Arabic ambaye tunazungumza naye, na of course mmeona story yake jinsi ambavyo imekuwa kuanzia mwanzoni mpaka right now ameajiri watu. Una wafanyakazi wangapi sasa hivi hapa? Umesema 6.
Hapa 6, Dodoma 4, kwa jumla 10.
Wafanyakazi 10, ajiri 10. Sawa, tunamalizia labda cha mwisho cha kuzungumza na wadada wenzako ambao wanatamani pengine kupambana kuanza, lakini mtu anakuwa anaogopa, umeona anaanzaje, unawaambia nini?
Mimi nachotaka kusema tu hakuna kukata tamaa. Kama nilivyokuelezea hapo nyuma historia yangu ni hakuna kukata tamaa, alafu ufocus na kitu kimoja, usichanganye mambo, deal na kitu kimoja, kikishakaa sawa ndio ufanye kingine.
Okay.
So unafanya hiki hujamaliza, unaacha na unarukia kingine. Just focus with one thing.
Okay. Na wanafikaje hapa? Hebu waambie wateja ambao wako mbalimbali wangependa kuja hapa kupata huduma yako ya keki, wanafikaje na wanakupataje vile vile kwa urahisi?
Okay.
Yeah.
Sisi tunapatikana karibu na hospitali ya Kairuki, au kwa mawasiliano zaidi namba zetu ni 0658 1100 33. Narudia 0658 1100 33. Yaani ukifika tu hospitali ya Kairuki, yani hata ukiuliza mtu yote pale duka la keki hapa la Arabic ni wapi, wanakuonyesha.
Okay. Basi tufike na tusapoti vijana wenzetu wa Kitanzania ambao wanaamua kupambana ili maisha yaende. Niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine. Asante.